Shabash mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu sana kwenye taarifa za upeo wa TV47. Tumekusanya taarifa siku nzima, lakini hivi sasa nikupe muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Mahakama yasitisha zoezi la usajili wa makurutu wa polisi lililotazamiwa kufanyika hapo kesho, huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akishikilia kuwa zoezi hilo litaendelea. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wapaza sauti zao wakitaka kuachiliwa kwa wanaharakati wenzao Bob Njagi na Nick Oyoo wanaodaiwa kutekwa nyara nchini Uganda. Na upepo mkali umeng'oa paa za maktaba na madarasa katika shule ya upili ya Yecho Obumba, kaunti ya Kisumu. Walimu sasa wakihofia usalama wao na wa wanafunzi. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja, sekta ya afya nchini iko katika hatari ya kusambaratika, huku wahudumu wa afya wakitishia kuanza mgomo wa kitaifa wiki ijayo iwapo serikali haitachukua hatua za dharura kutatua mizozo ya mishahara, marupurupu na mazingira ya kazi. Elizabeth Atieno anatuarifu sasa kuhusu maandamano ya wahudumu wa afya jijini Nairobi pamoja na ghadhabu ya viongozi wa Kiambu kuhusu huduma za afya katika kaunti hiyo.
Hali si shwari katika sekta ya afya nchini, huku wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi wakifanya maandamano wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa takriban miezi 4. Wakiongozwa na viongozi wa vyama vya wafanyikazi, wahudumu hao wamemtaka Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati na kuwalipa marupurupu yao, wakikanusha madai kuwa kaunti haina pesa. Wanasema kuwa mdhibiti wa bajeti alisambaza fedha hizo mwezi wa Agosti.
When they tell you that they are promoting you, they don't do anything whatsoever. Yes. They just do it in paper, but when you look at your payslip, the same thing. SHA came, it reduced our payslip. House levy came, it reduced our payslip.
Aidha, wahudumu hao wanataka bima bora ya afya, wakieleza kuwa wengi wao wamelazimika kutumia pesa taslim kupokea huduma wanazotoa kwa wananchi, kinaya kinachozua maswali kuhusu usimamizi wa rasilimali.
SHA is statutory deduction, but you see by 9th of every month we cannot access SHA services. Today, as we are speaking, Nairobi County has given us a Jubilee Mtiba cover, which has since also been suspended.
Hali sio mbaya Nairobi pekee. Katika kaunti ya Kiambu, hali imezidi kuwa tete baada ya madaktari wanagenzi 697 kuhamishwa hadi kaunti nyingine kufuatia mgomo wa siku 126. Wakazi milioni 2.4 wanaotegemea huduma za afya ya umma sasa wako hatarini.
At least 136 infants have died in neonatal and pediatric wards due to the absence of personnel to administer care. No fewer than 20 mothers have lost their lives during childbirth or for preventable post-delivery complications.
The facilities are dead. And that's why you can see in two hospitals, only referral hospitals, Kiambu and in Thika, 136 infants are dead. If you add the other constituencies, the number even will reach 500, meaning there are so many people who are mourning in our county because of negligence of the county government.
Viongozi wa vyama vya afya wamemtaka Rais William Ruto kubuni huduma za Kiambu Metropolitan Services ili kutatua mgogoro huo. Wamemkashifu vikali Gavana Wamatangi kwa kutochukua hatua wakati ambapo sekta ya afya inazidi kudorora.
Because if the governor is the problem, the governor should go.
We need to agree. If the counties feel that they cannot be able to handle the health function, then I think it's time that they agree with us that we can have a health service commission.
The only realistic life-saving path for it is for the national government to assume control of health function in Kiambu County moving to 2027.
Na huku baadhi ya hospitali za kibinafsi za mashinani zikigomea huduma za SHA kwa kutolipwa, muungano wa hospitali za kibinafsi vijijini RUPHA umepongeza Waziri wa Afya Aden Duale kwa kuandika barua kwa Wizara ya Hazina akiitisha shilingi bilioni 3.5 kulipa madeni yaliyosalia kutoka kwa bima ya zamani ya NHIF. Elizabeth Atieno, TV47.
Kwingineko, wanaharakati wa haki za binadamu humu nchini wamelaani vikali kutoweka kwa wanaharakati wawili wa Kenya, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, wanaodaiwa kutekwa nyara mjini Kampala nchini Uganda Jumatano walikozuru kwa minajili ya kuhudhuria kampeni za urais wa taifa hilo. Tukio hilo limeibua hofu kuhusu usalama wa Wakenya wanaosafiri nje ya mipaka ya nchi, huku mashirika ya kiraia yakitoa wito kwa serikali ya Kenya kuchukua hatua madhubuti kuwalinda raia wake popote walipo.
Polisi wa Uganda wamekanusha madai ya kutekwa kwa wanaharakati wa Kenya na kuwa hawana taarifa zozote kuhusu tukio hilo. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amethibitisha kuwa Wizara ya Masuala ya Kigeni inafuatilia kwa karibu madai ya kutoweka kwa wanaharakati hao wawili waliokuwa wakihudhuria kampeni za kisiasa nchini Uganda.
Niliulizwa mambo ya some of the Kenyans who have gone to other countries and found themselves either on the wrong side of the law or they are victimized or so forth, like some of the Kenyans who went to neighboring country. I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues and everybody will be accounted for. It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world.
Bob Njagi na Nick Oyoo vuguvugu la Free Kenya Movement walikuwa nchini Uganda kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya mgombea urais wa chama cha National Unity Platform NUP, Bobi Wine. Wawili hao wanasemekana kutekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa usalama wa Uganda.
The incident occurred at Stabex petrol station, allegedly owned by President William Ruto in Kireka, Kampala, where the activists were forcibly taken by armed men believed to be security operatives while fueling their car. The circumstances surrounding the abduction raised serious concerns about safety of Kenyan citizens in Uganda and the potential collaboration between the Kenya and Ugandan governments.
Wanaharakati humu nchini sasa wanataka kuachiliwa mara moja kwa Bob Njagi na Nick Oyoo, kufanyika kwa uchunguzi kwa kina kuhusu mazingira ya utekaji huo na waliohusika kuchukuliwa hatua.
Tuangazie taarifa nyingine, na ni kwamba mazishi ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku Nzuve aliyefariki akishika doria nchini Haiti yalifanyika leo nyumbani kwao katika kijiji cha Chakatolwe, kaunti ya Machakos. Ndugu, jamaa, marafiki na polisi wenzake wakimwomboleza kama shujaa aliyetekeleza majukumu yake kwa uadilifu. Chichi Josephine anaarifu.
Huzuni, majonzi na kilio vilitanda katika kijiji cha Chiakatolwe, kaunti ya Machakos wakati wa mazishi ya afisa wa polisi Kennedy Mutuku aliyefariki dunia akiwa kazini nchini Haiti. Familia ya marehemu ikiongozwa na mkewe Gladys Dunda ilieleza uchungu wa kumpoteza mpendwa wao, mtu aliyekuwa rafiki wa karibu, nguzo ya familia na kiongozi wa kipekee.
I'm grateful for the time God allowed us to be together. My companion, father of my two children.
Your departure has left a wound that only God can heal.
Wanawe walimuomboleza kwa hisia nzito, wakimtaja kama baba aliyejitolea kwa upendo na ujasiri.
But one thing for sure is that I will forever cherish him and talk about him. I will always believe that you are with the angels watching and protecting us.
I feel your love watching over us. I promise to make you proud and keep your memory alive. Rest in peace.
Mazishi hayo yalihudhuriwa na maafisa wa polisi wa ngazi ya juu pamoja na viongozi wa kisiasa waliomsifu marehemu kwa ukakamavu kazini, moyo wa kujitolea na uzalendo wa hali ya juu.
As RDU, we lost. We really have lost a one person who had a place to hold. We left a blank.
Viongozi hao walitoa wito kwa serikali kuharakisha mchakato wa fidia kwa familia za maafisa wa polisi wanaofariki wakihudumu katika maeneo ya hatari kama Haiti, wakisema kuwa haki ya familia haipaswi kucheleweshwa.
We will always be available for interaction with the family for anything that perhaps is administrative and we may require, or the family may require to be assisted so that there are processes zile ambazo ziko iweze kufanyika.
Kennedy Mutuku ameaga dunia akiwa kazini, lakini kulingana na ndugu, jamaa na marafiki, ameacha urithi wa ujasiri, huduma na upendo kwa taifa lake. Chichi Josephine, TV 47.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mahakama ya Leba imezuia kwa muda zoezi la kuajiri makurutu 10,000 wa polisi ambalo lilitarajiwa kuanza rasmi Ijumaa. Hatua hii inafuatia ombi lililowasilishwa mahakamani likitaka tume ya huduma za polisi kutojihusisha na mchakato wa kuajiri makurutu wapya. Na kama anavyotuarifu Samira Mohamed, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekashifu vikali uamuzi huo wa mahakama akisema kuwa unachelewesha juhudi za kuimarisha usalama wa taifa.
Mgogoro wa ubabe kati ya idara ya polisi ya kitaifa na tume ya kitaifa ya huduma za polisi NPSC ambao ulidaiwa huenda ukasambaratisha shughuli ya usajili wa makurutu wapya wa polisi sasa unasemekana kupelekea mahakama kusitisha zoezi hilo. Alhamisi mchana, mahakama ya Leba ikitoa uamuzi wa kusitishwa kwa zoezi la kuajiri makurutu wapya wa polisi lililotazamiwa kufanyika hapo kesho baada ya ombi kuwasilishwa mahakamani kuzuia tume ya kitaifa ya polisi kuhusishwa katika zoezi hilo. Waliowasilisha ombi hilo wakisemekana kukwazana na kile ambacho wanasema kuwa ni njama ya kumwondolea mamlaka Inspekta Jenerali wa polisi katika majukumu ya kuwasajili mapolisi wapya. Na sasa usajili huo utasitishwa hadi kesi hiyo kusikilizwa na kuamuliwa. Ni maamuzi ambayo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekashifu vikali akisema kuwa taifa linakumbwa na uhaba mkubwa wa maafisa wa polisi, kwani idara hiyo haijawaajiri makurutu wa polisi katika kipindi cha miaka 4 sasa.
I'm aware, of course, that there was a legal process in court, and one of the judges has given an order to stop the recruitment process. I believe that that will be sorted. I wish I would call the judge direct. I wish I would be allowed to call the judge directly to understand the consequence of a court order stopping recruitment of police that has never happened for the last 4 years, and how it is very critical for the safety of our country to recruit those police officers urgently.
Aidha, Murkomen amemtaka jaji huyo ubadili uamuzi wake ili kuhakikisha zoezi hilo la kuwasajili makurutu wapya imeendelea. Mnamo Jumatano, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alisema kuwa idara hiyo inakumbwa na uhaba wa maafisa 5,000.
There are many police officers who have retired, some have passed on, and we need to replace and to bring energetic police officers who will be trained on time to even help us support the next elections. So I hope that the judge will watch my speech so that I don't need to call her, and will apply reason to make sure that that process is opened very quickly.
Kufuatia uamuzi huo, idara ya polisi ya kitaifa Alhamisi jioni ilitoa taarifa kuwa zoezi hilo limehairishwa kufuatia uamuzi wa mahakama ya kusitisha zoezi hilo la kuajiri makurutu wapya wa polisi. Shughuli hiyo iliyolenga kuwaajiri makurutu 10,000 ilitarajiwa kuanzia rasmi mnamo Ijumaa tarehe 4 Oktoba. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Vyama tanzu katika muungano wa upinzani vimeapa kuungana na kutia saini mkataba utakaowawezesha kuunda muungano wa pili wa upinzani ambao utapigia debe azma ya aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kama mgombea wao wa urais. Vyama hivyo saba vikiongozwa na Jubilee na UPA vinasema kuwa kwa sasa wako katika harakati za mwisho kutia saini mkataba huo ili kuzungumza na wenzao wa upinzani Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa.
Harakati za kumtawaza aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kama mgombeaji urais wa upinzani zilishika kasi wakati wa hafla ya chama cha UPA Kutoa tiketi kwa wagombea wa chaguzi ndogo zitakazofanyika mwezi ujao. Chama cha UPA ambacho kinaongozwa na gavana wa Nyamira Amos Nyaribo kikisema vyama tanzu vipatao 7 katika muungano wa upinzani vimeapa kuunda muungano wa upinzani ndani ya upinzani ili kuongeza nguvu azma ya Matiang'i kuwa mpeperushaji bendera wa upinzani.
One party chaweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo kuenda mbele tuko open kuungana na party zingine zile siko nafikira kama sisi.
And Your Excellency, we have to be very candid and ask our colleagues in the competition, who we are calling the United Opposition. They cannot dictate Dr. Fred Matiang'i how he's going to operate, who he will associate with, and how he will behave in the political arena. Therefore, we must be given the respect that we deserve.
Msukumo huo ambao umelenga kupimana nguvu na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka ambao wako na idadi ya watu kutoka ngome zao unatarajiwa kutetemesha siasa za ubabe za upinzani.
Mheshimiwa Gachagua met Matiang'i in the US. He said there will be a formula to be used to identify the candidate for the United Opposition. At that time, if we go only by arithmetics of where we come from, definitely Dr. Matiang'i will lose. However, we have crafted a solution that puts every Kenya on the table. And therefore you are seeing us already, all the Secretary Generals for the 7 parties I spoke about. That's PNU, the chairman of the BAS, that's Jubilee, ourselves, UPA, KNC, and Kenya Social Congress are already drafting an MOU, which we hope in the next 14 to 30 days we'll have agreed on.
Chama cha UPA kikitoa vyeti vyake vya wagombea katika kaunti ya Baringo, maeneo bunge ya Mbeere North, Kasipul, Ugunja na Banisa pamoja na viti vya udiwani.
Tayari party zile ziko willing, they are 8. Tunataka sikuwe mingi, tusaini mkataba kwamba hatutapigana. So that kama Kisii na Nyamira iko strong na UPA, why should a friendly party feed a competing candidate?
Katika eneo bunge la Mbeere North, UPA ikipimana nguvu na wenzao katika upinzani wa DP baada ya kumsimamisha Isaac Muringi. Katika eneo bunge la Banisa, chama cha UPA kitamsimamisha Nurdin Dalato baada ya mgombea wa DCP Adan Mohamed kujiondoa baada ya kukutana na Rais William Ruto Ikulu.
I am very confident that we're going to win Banisa City because the state machineries will not elect. The person who elects is a community whose their voice and their hope has been hijacked here in Nairobi. Those people are ready to express their will.
Apple Kamau, TV47.
Haya basi, mtazamaji, ndo siasa hizo, na hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa nyingi zaidi. Kikubwa, endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha na ni taarifa ya furaha. Wanariadha wa Kenya ambao walitamba katika mashindano ya riadha ya dunia ambayo yaliandaliwa jijini Tokyo, Japan mwezi uliopita walipokelewa mapema leo katika ikulu na Rais William Ruto. Kenya ilitwaa jumla ya medali 11 kwenye mashindano hayo, huku 7 zikiwa za dhahabu, 2 za shaba na 2 za fedha. Hafla hiyo ilihudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki na waziri wa michezo Salim Mvurya. Mwanahabari wetu wa masuala ya michezo Boniface Kimanzi na taarifa hii kwa kina.
Baada ya kutamba katika mashindano ya riadha ya dunia ya mwaka wa 2025 huko Tokyo, Japan, wanariadha waliopeperusha bendera ya Kenya wamekaribishwa rasmi katika ikulu ya Nairobi na Rais William Ruto katika hafla ya heshima iliyofanyika mapema leo.
Let me take this opportunity to thank the government of Kenya for the support we got while we were preparing for Tokyo. We say asante sana.
Kenya iliandika historia kwa kutoa jumla ya medali 11 zikiwemo 7 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba na kumaliza katika nafasi ya pili duniani nyuma ya Marekani waliopata medali 20.
And reminded the world that ours is a nation rich in talent, discipline and resilience.
Miongoni mwa waliong'ara ni Beatrice Chebet, Emmanuel Wanyonyi na Faith Kipyegon waliovutia dunia kwa kasi, ustadi na uzalendo, huku wakipeperusha bendera ya Kenya kwa ufahari.
We will continue to make sure that we implement your vision of harnessing talents from the grassroots. And therefore the investment in infrastructure will continue.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imetangaza zawadi kwa washindi shilingi bilioni 3 kwa dhahabu, milioni 2 za fedha na milioni 1 kwa shaba, ikiwa ni ishara ya kutambua juhudi na mafanikio ya wanariadha hao.
If you see the medalists, apart from Faith, the other athletes are very young, so it means the future of our athletics is very nice, and we really thank you for the support we've got. Thank you so much, Your Excellency.
Aidha, Rais William Ruto ametangaza mpango wa kuajiri wanariadha 500 katika vikosi vya nidhamu kama sehemu ya uwekezaji wa kitaifa katika ukuaji wa michezo na kuendeleza vipaji vya vijana.
The performance of this team out of 198 nations of the world, we are the second best after the United States.
Ongole kwa wanariadha wote wa Kenya waliowakilisha taifa kwa heshima, wakihakikisha bendera ya Kenya imepeperushwa vilivyo katika mashindano hayo ya dunia.
Nothing profiles Kenya globally more than sports.
To say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Moile Moshira. Your Excellency, he did an amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa ya ugali. Amalizie finish line.
Boniface Kimanzi, TV47, Nairobi.
Raha iliyoje mtazamaji, kwa mara nyingine tena kutoka papa hapa TV47 tunasema hongera kwa kikosi hicho cha wanariadha wa Kenya waliotamba Tokyo. Tuangazie mengine. Upepo mkali umesababisha hasara kubwa katika shule ya upili ya Profesa Ayiecho Obumba iliyoko Muhoroni, kaunti ya Kisumu, baada ya mapaa kung'oka na miti kuangukia madarasa. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa hii.
Zaidi ya miti mikubwa 25 ilianguka kutokana na nguvu za upepo huo, baadhi yake zikiangukia madarasa na maktaba ya shule. Miti hiyo si tu iliharibu majengo, bali pia iliziba njia za kupita na kuacha mazingira ya shule yakiwa hatari kwa usalama wa wanafunzi na walimu. Mbaya zaidi, nguzo za umeme zilianguka na kusababisha kukatika kwa umeme katika shule nzima, jambo ambalo limeathiri shughuli za kawaida za masomo. Edwin Omondi ni mwalimu mkuu wa shule hii.
What has happened has really caused a lot of stress to us, given that now we are approaching exams, which are very close. You can remember this is the nerve center of the school, this is the library, and it is now bare. And the other side, which is actually existing, the roof is also touched by the trees fell on it, and we have to remove the whole of it.
Ua wa shule ulibomolewa na upepo huo, na sasa shule iko wazi kwa hatari za nje kama wanyama wakali au watu wasiostahili kuingia. Hali hii imezua hofu kubwa hasa kwa wazazi na walimu, ikizingatiwa Wanafunzi wanakaribia kufanya mtihani wa kitaifa.
We are requesting the parents also to come and what help us and see what's happening. And if anybody else feel what damage we have had in the school, to give us some aid, we will welcome that.
We are requesting the well-wishers, those who can come in to assist us, because maybe there are no funds for the school as per now. So any well-wisher who has also find it somewhere in his or her heart to come in and assist us.
Wadau wa elimu katika eneo hili wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuchukua hatua za haraka kurejesha hali ya kawaida shuleni. Wanasisitiza kuwa ni muhimu kwa shule kupata msaada wa dharura ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaendelea na masomo yao bila kuvikwazo, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi ya mitihani. Nikiripotia TV47 nikiwa Ubumba, kaunti ya Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.
Mwenyekiti wa chama cha KANU na aliyekuwa seneta wa Baringo Gideon Moi amejitosa kwenye kinyang'anyiro cha useneta wa Baringo katika uchaguzi mdogo ujao tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Moi anasema kuwa amechukua hatua hiyo baada ya msukumo wa wananchi wa Baringo. Kinyang'anyiro hicho cha Baringo kimevutia waniaji mbalimbali akiwemo wakili Benjamin Chebon ambaye ni mwaniaji huru, Kiprono Cherubet ambaye anawania kupitia chama cha UDA miongoni mwa wengine. Kujitosa kwa Gideon Moi kwenye kinyang'anyiro hicho kinatarajiwa kuibua ushindani mkali kwenye nafasi hiyo, haswa baina yake na chama tawala cha UDA. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya kufariki dunia kwa seneta William Cheptumo. Naam, mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za michezo na ni kwamba kikosi cha mchezo wa badminton kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya wachezaji wasio na uwezo wa kusikia yaliyoratibiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 15 hadi 26 jijini Tokyo, Japan, kinaendelea kujiandaa. Kikosi hicho cha wachezaji wanne, Titus Kiprop, Joseph Kago, Teresa Wamboi na Marilyn Wanjiru, kinajiandaa kulenga kusajili medali kwenye mashindano hayo ambapo watashiriki kwa mara ya kwanza na watakuwa chini ya kocha Morgan Karemi ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa.
My promise is to push and push and push to make sure that we get something for Kenya. And also, we also must get a medal, and I am sure to myself and also to the government that the medal will come to Kenya. Kenya will get the medal, and the medal is money.
We have a slot of 4 players playing, representing the country. So we have 2 men and we have 2 women. The selection was done in a very, very fair way, as it has been our custom.
Na mabingwa mara 21 wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, Gor Mahia, wanaendelea kunoa makali yao kabla ya mchuano wao dhidi ya KCB wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya soka nchini Kenya, mchuano ambao umeratibiwa kuandaliwa ugani Dandora Jumapili ijayo. Vigogo hapo wamejawa na motisha haswa baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Sofapaka kwenye mechi ya raundi ya pili. Mtazamaji, dakika 28 zimekatika baada ya kutimu saa 1. Shukran sana kwa kutegea TV47. Tumekufahamisha taarifa hizo. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwa kikosi kizima ambacho kimefanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Usiku mwema na vile vile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.